Hello, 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 guys. This is Nebby Patons, the sweetest couple in East and Central Africa. And mimi ndio yule nusu wa yule mwingine. Yule mwingine anaitwa Nabi, mimi naitwa Patton. We are straight from the Garden of Eden. Yaani sisi ndio wale the Adam and Eve of our time. Yes, si ndio? Na kama bado hujasubscribe katika hii channel yetu, yani ya Nebby Patons, the sweetest couple in East and Central Africa, subscribe, bonyeza pale hilo dude hiyo ya red hapo hivyo, alafu finye hiyo notification bell ili every time tutakuwa tunatoa content utakuwa unakuwa wa kwanza kupata hiyo content. That's what's up, si ndio?
Oh, hey, hey. Oh, hey, hey. Maybe Patons again.
So welcome to our YouTube channel and feel free kushare, kucomment na nini kwa hii story ambayo tunaenda kutoa leo. Leo I have a story ambayo kwa watu wengine itawarub the wrong way, kwa watu wengine inaenda kuelicit reactions. Ile ni kitu najua, unaelewa, ita elicit reactions and I understand ile kitu utafeel kuongea, we comment tu hapo kwa comment section na nini na nini, we comment tu. So sometimes shit happens in life na mambo hufanyika in life that tunasema zingine we have control over, zingine we don't have control over, but at some point we get misled na nini na nini and we do things that kidogo inaweza kukwaza kama wewe kama mwenye ana go through that thing ama kitu kama hiyo. So me, just like any other youth mwenye ana struggle huko nje na jobs na different things that watu struggle nazo, biashara na nini na nini. So at some point nilikuwa na share na rafiki yangu fulani what I've been going through, joblessness na hiyo kupoteza poteza kazi na nini na nini, and akani advise, "Allan, hii story yako mali imefika sasa, labda you can look for divine help," unaelewa? But kwangu nilikuwa nasema at that point nilikuwa nimefika, nasema nilikuwa naweza fanya anything yenye ingenisaidia so long as haingekuwa kitu evil ama nini na nini. So this friend akaniambia, I have this pastor mwenye anaweza kuombea ili hizi mikosi zikuondokee na nini na nini. So because I was also desperate for help and for vile naweza toka from that kind of situation, because umejua hii Nairobi kitu imetuleta ni kazi, kitu imetuleta ni kutafuta life na nini na nini. So mi pia nika accept. Apparently this pastor alikuwa in Nyanza. So mi tukapanga na yeye, akaniambia ni travel, nika travel, nikaenda hadi kwake, tukakaa naye. Then sina pasi, huyu mtu mwenye ananipeleka kwa pasi, tukakaa naye I think one day. So the next day, it was on a Sunday, akaniambia nishaambia pasi, we ishi, akanipatia namba ya pasi, nikaenda hadi kwa pasi mali church yake ilikuwa. So kwa pasi kulikuwa na kwa church kulikuwa na three buildings, kwa compound ya church kulikuwa na the old church, kulikuwa na an office ya pastor, then there was a new church yenye ilikuwa unfinished but already ilikuwa imeshachapwa roof na nini, and hata watu walikuwa na already walikuwa wanatumia hiyo building. So mi nimefika pale and apparently pastor alikuwa anaenda anaingia kupreach, so we didn't get to talk much, unaona. So I also didn't record. Kulikuwa na book ya kurecord, mimi naitwa so and so, hii ni namba yangu, natoka hapa, hii ndio shida yangu. Sikurekodi hiyo, unaelewa. So tukaingia church, na kuingia church service ikiendelea kama kawaida. So towards the end ya hiyo service kulikuwa na, if you ever watched hii story ya Kanyari, kulikuwa na wamama fulani walikuwa na act kama wale walikuwa kwa hiyo story ya Kanyari ile ilifanywa na Mohamed Ali. Walikuwa naomba ni kama they are, I don't know, they are intercessors ama ni nini. So walikuwa naombea watu ndani ya church. So wakati walinifikia wakaniombea, wakaanza kuniombea, wananiuliza, "Hii ndio shida yako?" Naambia, "Hapana, Hii ndio shida yako? Hapana. Hii ndio shida yako? Hapana. So akaniambia, wewe hii shida yako inakaa ni kubwa sana. Remember sikuwa nime record anywhere shida yangu, unaelewa? So akaniambia kulikuwa mbele hiyo church kulikuwa na bendera tatu. Unaona? Kulikuwa na bendera tatu na yellow, red and white ama red, yellow, red and something, color fulani, purple I think. So akanipeleka hapo akaniambia sasa, hapa hivi ndio angels wako. Hapa ndio angels wako, hapa ndio tunaenda kuvumbua ama kujua shida yako. So akaomba, wakaomba, wakaomba, wakaomba. So ile wanaomba wanasema, hii ndio shida yako? Hapana. Hii ndio shida yako? Hapana. Hii ndio shida yako? Hapana. So akaniambia, hii shetani yako inakaa iko strong sana. Sasa sijui tutafanya, but acha turudi ndani, utaombewa na pastor after the service. So we went back to the church, tukamaliza service hivyo. Tukamaliza service, then tukaenda kwa ofisi ya pastor, tukaongea naye kidogo, then pastor akaniambia sasa tuende kwangu. Kwake ilikuwa like a stone throw away, ni kama 100 meters away, kwa far. So tukaenda kwake kitu saa 8, tukakula lunch. So after lunch tukakaa nje kwa compound. Na I remember alikuwa amevaa short na alikuwa na kagari fulani ka, I think ni Pajero hiyo gari ka red hivi. So tumekaa nje tunapiga story. But what I noticed is huyu pasi alikuwa amezoeana sana na the female congregants wa church yake. Unaona? Unaona mwanamke anapita, wanaongea, ni kama anamguza makalio kidogo, unaona mwingine ameshikana mkono akiongea vitu tu kama hizo, yani wana joke zile vulgar, na if ukimwangalia unasema pasi hafai kuwa hivyo, unaona? So mimi nikajazia huyu mtu labda is just outspoken because the wife pia alikuwa kwa compound, watoto walikuwa kwa compound. It was just a complete setup ya family na neighbors, na sasa mimi kama mgeni. So ikafika point hawa mama wakaenda, tukabaki na yeye na bibi yake na watoto, but walikuwa ndani ya nyumba, so tukabaki na yeye nje tukipiga story. So apparently at that time I had a lady mwenye alikuwa, naweza sema tulikuwa tumeishi naye for more than 6 months. Basically ni kama alikuwa bibi yangu, but tukaachana. So akaanza kuniuliza, na huyu mwanamke ulikuwa na yeye, ni nini ilifanyika? Nikamuexplainia what happened, because actually nikamuexplainia what happened. So akaniambia, sasa akaanza kuniuliza na huyu mwanamke kuna vile mlikuwa mnafanya aje mambo yenu ya kitanda yani? Nikamwambia sasa aje? Si expect pastor kuniongelesha vitu kama hizo. Akaniuliza, alikuwa ananyonya pipi, yani lollipop, kwa wale watu labda hujaelewa, alikuwa ananyonya lollipop. Nikasema sasa hizi ni gani? Kidogo ananiuliza, doggy style alikuwa anakupatia? So mi nashangaa, ulikuwa unapewa missionary ama kufamende? So nashindwa pasi, hizi nini tunaongea? So I could not talk much. Then akaniambia, by the way, hata kama umeachana na huo dem, up around there is a lady mwenye anafanyanga, there's a lady mwenye anapenda sana vijana wadogo kama wewe. Anapenda vijana wadogo kama wewe. In fact amepata mwingine hivi majuzi na sahii ashanunuliwa kapajero. So mi nikamwambia mimi sina interest kwa hizo, kwa story na relationship ama huo mama sahi, unaona? So akaniambia hapana, umeja hizi vitu ziko, pesa lazima watu watafute. So mi nikasema, hapana, me is not for me. So kidogo kidogo I think aliniacha kwa boma, then akatoka. So kufika around 7 in the evening nikatumiwa Dem fulani from the church akakuja, I think mama ama mdem, niende church alafu nioge. So mimi kwangu nikaona si nitaoga tu kawaida juu hapa mi ni mgeni, labda huku ndo kuna space, acha niende nioge. Mi ni mgeni wa church, mi si mgeni wa home, unaelewa? So nikaenda nikaoga. So wakati nilikuwa na nikienda kupeleka maji kwa bafu, alinipelekea maji kwa bafu. So akaniambia hiyo maji yenye umeoga nayo, ile yenye imebaki kwa beseni, uchukue hiyo maji ulete, hiyo ndio utaombewa nayo. So umejua mimi nilipelekwa kwa hii church ama kwa huu pasi na mtu mwenye na trust, unaelewa? So I also naona ni kama na trust everything that I'm being told, unaelewa? So I also complied, nikaoga vizuri, ile maji ilibaki kwa besheni nikampelekea hapo kwa ofisi, akachukua huo mama akaniambia sasa rudi huko kwa pasi. So venye nilirudi kwa pasi tukakula, nikapata pasta sharudi, tukakula supper. Then after kukula supper, I think at around 3 hapo hivyo, at around 9 not 3, akaniambia sasa tuende church tuombe. So nikasema wakati wa ile mambo yangu yenye ilinileta hapa ishafika. Nikasema sawa tuende. So wakati tulienda church, then tukapitia wakati nilikuwa naanza niliwaambia kulikuwa na buildings tatu. The old church, katikati kulikuwa na ofisi, na mwisho kulikuwa na the new church. So tukaingia kwa the old church mahali kulikuwa na wagonjwa, wazimu, nini, watu wako na vidonda ndugu, wazimu, kila kitu. Wale watu walikuwa wagonjwa walikuwa hapo hivyo. Na walikuwa wamelala chini, jamvi, mattress zimeisha na nini na nini. So akaniambia unaona vile watu ni wagonjwa hapa, hawa watu wote nimeletewa, nafaa kuwaponya. Unaona? Nimeletewa, nafaa kuwaponya. Kwanza kulikuwa na mwingine wazimu ni kama alikuwa amefungwa. So tukatembea hapo, then tukaenda kwa ofisi. So kwa ofisi ilikuwa imegawanywa mara mbili. Kulikuwa na room ya nyuma na kulikuwa na the main office. Hii main office iko na ka mlango fulani inaingia to the other room. So tukakaa hapo, tukapiga story, tukapiga story, tukapiga story, tukapiga story. Then nikamwambia at around 10 11 nikamwambia nafikiria time imeenda, ile mambo tusitufanye ile mambo ya kuniombea. Akaniambia saa hapana, acha tufanye hivi juu saa 3 imepita na saa 3 ilikuwa time ndio ilikuwa time ya kuomba, acha tulale alafu tutaomba saa 8 usiku. Hiyo ndio time malaika wanatembea. So mi pia na the faith that I have nika comply. Akaniambia sawa tuingie. So akaingia kwa the other room, akaniambia niingie. Kuingia nikapata kulikuwa na bed huko ndani. So yeye alikuwa amevaa short, I think na ka nini ka t-shirt, akaingia kwa bed. I don't know kama alitoa nguo, but I think alitoa. So akaingia kwa bed. So mimi nikitaka kuingia kwa bed, nilikuwa nimevaa kasweta fulani, t-shirt ndani na long ya jeans na socks. Akaniuliza, ai, kwani unataka kulala na pasta na nguo? So me, I didn't read anything ati unataka kulala na pasta na nguo. What I read is that yani wewe umetoka kwenu na hizi nguo, umechapwa na vumbi na hizi nguo kwa pikipiki na nini na nini, hizi nguo ndio unataka kuingia nayo bed. That is what I read. Unaelewa? So nikasema mi pia nikasema acha nitoe hizi nguo. Nikatoa nguo, nikaingia bed. I think nilibaki na kashort fulani nilikuwa nayo ndani na vest. So nikaingia kwa bed. So kuingia kwa bed tukaanza tena story. Na story yenye alianza kupiga tena, ananiuliza, na yule demu yako alikuwa anakupatia kufa mende? Ile tu zile stories tu bado. Alikuwa na nyonya, alikuwa anafanya nini? Alikuwa na patia doggy style, alikuwa anakupatia. So nashangaa hii pasi ni nini hizi?
So kidogo kidogo nikasikia mkono imeanza kutembea. Mkono imenianzia kunitembea kwa mwili. So nashangaa, hii mkono inanitembelea, inatoka wapi? Ni ya pasi? Tuko tu wawili kwa hii kitanda. Ni ya nani? Yaani you don't believe kitu kama hii inafanyika. Mtu ana mkono kanatembea tu. Maeneo tu, maeneo, eh? So nika read mind yake. At this point stories za gayism, lesbianism, hizo ni vitu mimi nilikuwa nasikianga tu, unaelewa? So nikamwambia, nika read mind yake, nikasema kawaida unajua ukiwa na dem, juu nisha read anataka kufungua boot. Nikasema sasa mimi leo nataka kunigeuza dem yake. So nikaingia kwa ile mind ya kukua dem. Nikamwambia si kawaida ukitaka kufanya mambo labda mtu amekuwa pressed juu ya mahanjam na nini na nini, alafu anaenda na susu. So nikamwambia acha niende ni susu kwanza alafu nirudi. Akanikubalia, akaniambia sawa. So wakati aliniambia alikubali, nikachukua nguo, nikavaa nguo zote zile nilikuja nazo. So wakati navaa nguo akaniuliza, na mbona unavaa nguo zote? Nikamwambia hapa nje kuna baridi, siwezi toka hivyo nje na vest na short, kuna baridi sana. So nikavaa kila kitu na torch, kulikuwa na torch nyingine kubwa hapo hivyo juu ya meza. Torch yake, nikachukua hiyo torch nikatoka nayo nje. So wakati nilitoka nje, sikuenda kwa choo. Hapo mbele ofisi kulikuwa na slab, kulikuwa na not a slab, kulikuwa na matofali zilikuwa zimepangwa. So nikaenda nikakaa juu ya matofali, nikakaa kitu kama 10 to 15 minutes, then akatoka nje. So wakati alitoka nje nilikuwa scared, nilikuwa nashangaa. Hata nikiwa hapo nje nilikuwa scared, nashangaa. I'm in the middle of nowhere. Hapa tunaongelea Kabondo. I'm in the middle of nowhere. Kuna forest, kuna karive kalikuwa kanapita, unasikia sauti ya rive. Hakuna mtu najua. The only person that you know that I knew ni huyu pasi. Na huyu pasi, from the look of things now, he wants to harm me. Wow. So venye alitoka nje alikuwa amevaa a black robe. Apparently hapo hivyo hakukuwa na stima. Hiyo neighborhood haikuwa na stima. So wakati alisimama kwa mlango, ni mrefu, amevaa black robe. That is when I saw the devil himself. Juu vile anakaa, hapana. So akaniuliza, na kijana, mbona umekaa hapo nje? Ushaenda kwa choo? Nikamwambia mimi sikuwa naenda kwa choo. Na hivyo ndivyo vile unaombeanga watu. Akaniuliza aje? Nikamuuliza kulala na wanaume ndio hivyo ndio vile unaombeanga watu? Akaniambia, that is how we do it. Hivyo ndio vile si hufanya. Nitakuombea hivyo na utaenda ufanikiwe mambo yako ya biashara, ya kazi na nini na nini. That is how we do it. So nikiwa kwake na nikakumbuka nikiwa kwake kwa wall kulikuwa na picha ya a former MP na walikuwa wamepiga picha na yeye, na position walikuwa wamepiga picha ni ile, ni kama huyu MP alikuwa amemkalia kwa paja na hakuwa amemshika but alikuwa amemkalia kwa paja. Then another picture ilikuwa kwa wall ilikuwa picha ya a former senator from Nyanza. So huyu former MP pia, former senator pia alikuwa amemkalia in that position. So akaniambia, so unakumbuka nilikwambia nilishaombea the former senator, na unakumbuka nilikwambia nilishaombea the former MP, niliombea hivi hivi venye nataka kukuombea, na wakazidi na waka grow. Leo they are big figures na Public figures na wako na pesa zao. So nikikufanyia hii leo itakuwa maombi yenye itakufungulia njia mingi. Then apparently the next day alikuwa ameniambia pia alishaifanya, okay, ye ndio anafanyanga main prayers of some political party, unaelewa? Ye ndiye anafanyanga hizo prayers. Alafu another thing, the next day some governor from Nyanza alikuwa anafaa kukuja kwake. So akaniambia hawa watu wote anawaombea hivyo hivyo, hata huu governor anasema alimwombea hivyo hivyo na akaenda akakuwa successful na akashinda uchaguzi. Yeah. So akaniambia we pia nitakuombea hivyo hivyo. So nikamwambia oh. Yeah. So akaniambia so I had to get into his mind. Juu mimi I didn't want evil. Mimi sijaifunguliwa boot, but nikiangalia vile shonde utoka najua ni uchungu. So najaribu kupiga hesabu, huu mtu atanifungua boot kesho nishinde kutembea, hii kitu haitafanyika. Juu kama mwanaume wewe ndio unafunguanga bonnet, achana na boot. So nikasema hii kitu haitafanyika. So I had to gain courage. Nikamwambia okay, fanya hivi, we are going to do it. Juu mimi nataka usaidizi, we are going to do it. So we ingia tu kwa nyumba, I'm coming. So kitu ilikuwa kwa mind yangu ni I've already seen this guy is evil. Kitu ilikuwa kwa mind yangu ni nichukue ile maji nilioga nayo ilikuwa chini ya kiti, nichukue ile maji nimwage. So wakati aliingia ndani na akaingia huko kwa room, alienda kungojea kadem kake mwanaume kwa bed. Mimi nikaingia nikachukua ile maji alafu nikamwaga. So vile nilimwaga nikarudi nikakaa kwa kiti, not kwa kiti, pale nje kwa matofali. Then akatoka tena nje kitu kama after 5 minutes akaniuliza, na kijana, nini mbaya uingie tena? Nikamwambia mimi nataka kulala. I remember even vile nilimjibu, nikamwambia mimi nataka kulala, silali hapa, naenda kulala kwako. The reason why nilisema naenda kulala kwake, I'm in the middle of nowhere. At that time mabolt na mauber hazikukua, it is in the village. Another thing, mapikipiki at that time hata huko in the village zilikuwa zinaibwanga, so at that time hauwezi pata. Kwetu is almost like 25 kilometers away. So nikamwambia mimi nataka kwenda kulala, naenda kulala kwako na silali hapa. So tukaargue, akaniambia ati kwake sijui kumejaa, kuna wageni. Nikamwambia hapana, mimi naenda kulala kwako or nilale hapa nje. So aliona huyu msee ako courageous, alafu at that time nilikuwa namulika na torch yake. I don't know where I gathered that courage, sijaijua. So akaita msee from the church, akamwambia anipeleke kwake. Kwake was like 100 meters away, nikapelekwa kwake. So wakati nilipelekwa kwake, bibi yake akanitengenezea room fulani niende nilale. So wakati bibi yake aliniita niende nilale, nikakumbuka, ah, this is the same same wife nilikuwa naona mchana akiona bwanake mwenye ni pastor akispank madem, wanawake wa church wenye pia wengine ni mabibi za watu. Alafu this is the same lady mwenye amenitengenezea room. Hapa kuna kitu. So nikamwambia mimi siendi kulala hapo, siendi kulala kwa hiyo room, na naenda kulala na watoto wako. So akaniambia utalalaje na watoto wangu, we ni mgeni? Nikamwambia hapana, mi naenda kulala na watoto wako and it's final. Akaniambia watoto wake wanalala kwa jamvi na matresi zimeisha, wengine wanasusu na nini. Nikamwambia hapana, mi naenda kulala na watoto wako. So alinikubalia akanipeleka kwa room ya watoto. Room ya watoto ilikuwa typical tu nyumba za ocha, nyumba ya matope, the main house, alafu nyuma kuna pia matope yenye pia ni kitchen cum bedroom ya watoto. So kulikuwa na jamvi na nini.
So wakati niliingia kwa hiyo room, nikaambia watoi wasonge, waniachie space. Nilienda nikalala katikati ya watoto. So the reason why nililala katikati ya watoto, I wasn't safe. Juu naangalia huyu msee anaweza kuja, either can be killed, either can be sodomized by watu wenye sijui, anaweza organize anything. But nilisema acha watoto wake kama watanifanyia hizi vitu, juu bibi anajua what is going on. Kama watanifanyia hizi vitu, watoto wake wajuange baba yao anafunguanga boot na ikuange hivyo. So that day, that night nilipass the night hivyo. Venye ilifika asubuhi, I didn't take breakfast. At around 8 nikamwambia mimi nataka kuishia. He didn't tell me nisiseme ama niseme ama nini, but nakumbuka alinipatia do. Alinipatia do at that time, ukicompare na fare yangu ilikuwa do mingi. I think alinipatia sijui ni 3K ama 4K, I can't really remember well, but alinipatia do. Kwetu, from that place to kwetu ilikuwa roughly 150 shillings, unaona, ama 200 bob ikienda sana. So basically ni kama hii 3K ilikuwa ya kunifunika mdomo. So mi venye nilitoka nikaenda kwa my host mwenye alikuwa amenipeleka kwake, kaniuliza vile story imekuwa. Ah, mi nilimwambia tu ile si pastor. So kwangu for a long time, ni vile sahii nimeanza kurudi back to believe. I believe in God, I believe in the faith na nini, but ilifanya nikasema mimi kwangu pastor ni jina, pastor ni career, pastor hata mimi naweza sema mimi ni pastor na mtu akubali, unaona. Pastor ni mtu anasema anatumia jina ya Mungu kujinourish na nini na nini. So that is what I've always believed. So kwangu kubelieve pastor imekuanga ngumu sana, but yeah, hivyo ndo vile story iliisha, and I went back to Nairobi, went back to my hustles, still struggling, still doing zile vitu tunafanya. Yeah, na tunashukuru God pia amekuwa na sisi katika mziki na the small things that we do. Yeah. Thank you very much for listening to my story. So guys, thank you for watching our story, and I want to say this categorically that mimi, I'm not against pastors. I just shared my story is so that kuna mtu kule nje anaweza learn from it. Not all pastors are pastors. Kuna wengine are pastors in quotes. Not all sheikhs are sheikhs. Not all religious men are religious men, unaelewa? But be careful ukichoose yule mtu una work naye through your religious journey ama divine journey, because you might fall into prey of being used just like I was almost used. Sikufunguliwa boot. Then kama huja subscribe to our YouTube channel, kindly subscribe, hit that notification bell so that every time tutakuwa tunasogeza story zile kalikali motomoto, zile motomoto, utakuwa unakuwa wa kwanza kupata, alafu pia utakuwa una share, si ndio?
Oh, hey, hey. Oh, hey, hey. Nebby Patons again.